Na hayo mtazamaji, mgombea urais wa chama cha muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesema kwamba sasa amepata mbinu ya kushinda uchaguzi mkuu ujao. Raila ambaye alikuwa katika kaunti ya Taita Taveta amedokeza kwamba ana wafuasi wengi, akisisitiza kwamba yuko tayari kumenyana na mpinzani wake wa karibu naibu rais William Ruto. Mwanahabari wetu wa masuala ya pwani Kevin Mutai kadhalika anatupasha kwamba siasa za ubabe wa kaunti ya Taita Taveta zilishuhudiwa katika mkutano huo.
Azimio One Kenya ilipeleka kampeni zake kaunti ya Taita Taveta, wanasiasa wakiongozwa na mgombea urais Raila Odinga wakikita kambi Wundanyi, Mwatate na Voi wakinadi sera kwa wakazi.
Azimio la Umoja One Kenya iko tayari kwa uchaguzi.
Katika eneo la Mwasinyi, Odinga alishuhudia ubabe wa siasa kati ya viongozi wanaowania ugavana na ubunge.
Mbunge hawabadilishi, ni Danson Mwashako Mwakuwona.
Hakuna mambo ya zoning hapa.
Ukijidai una mdomo, hata sisi tuna mdomo.
Na iliwabidi Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Hassan Joho kuingilia kati na kuzima moto.
Leo ni siku ya baba na mama, si ndio? Mimi nataka walumbane sisi tukiondoka.
Mashindano humuhumu ya vyama wenye vyama vya Azimio la Umoja ni friendly fire.
Sisi hatuna kura ya Taita Taveta, nyinyi ndio mtachagua, lakini ikiwezekana kwa hii nyumba yetu inaitwa Azimio, naomba tuketi chini.
Aidha, kuna changamoto chungu nzima zinazowakumba wenyeji hapa kama vile unyakuzi wa ardhi, ukosefu wa maji na hata mzozo baina ya wanyamapori na binadamu.
Ukiingia tu kwa haraka, tusaidie tupate faida ya hii park ya Taita Taveta.
Lakini compensation ya wale ambaye wameathirika kwa sababu ya wanyama mpaka wapewe.
Huyu baba ndiye atatuokoa.
Odinga aliahidi kukamilisha mradi wa maji wa Mzima na hata kujenga viwanda ili wakazi wanufaike na madini.
Na hapa kuna watu ambao ni landlords wengi zaidi. Mbona hakununua hiyo shamba wapatie hawa wenyeji wa hapa?
Maji yote inaenda kwa hiyo shamba. Wananchi wa Taita Taveta hawana maji ya kutumia, hawana maji ya kukunywa.
Na mimi nimenunua suti na ngoja tu nikiapishwa namna hii naanza na hiyo 2500 kwanza. Hiyo ndio ya kwanza kuanza nayo hiyo.
Odinga pia aliendeleza mashambulizi yake dhidi ya mgombea urais wa Kenya Kwanza William Ruto, akisema yuko tayari kumenyana naye na wala hamuogopi. Raila anasema anaamini wafuasi wake watamfikisha Ikuluni kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Ati Raila anaogopa, ati anashaona anakwenda kushindwa. Ndio sasa nini uchaguzi utafanyika, apende asipende. Yeye ni nani ambaye anaweza kupata vitisho kwangu?
Kenya imeamua Raila Odinga atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Shida za Wakenya zimeandikwa kwa roho zetu. Tuko tayari kuwafanyia kazi na tuko serious.
Raila anatarajiwa kufika kaunti ya Kwale hapo kesho kabla ya kutamatisha ziara yake ya pwani katika kaunti ya Mombasa siku ya Alhamisi. Kevin Mutai, NTV, eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta.